Sustainable Development Goals kutokea mwaka 2015 tunakwenda mpaka 2030. Kwa hiyo hata Rais wa nchi Mama Samia Suluhu anapozungumzia habari za malengo ya maendeleo endelevu, wote tunatekeleza kwa pamoja bila kuacha mtu nyuma, na serikali na taasisi za kidini na washirika mbalimbali, tunategemea kwenda mpaka 2030. Hatuishii hapa katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tufanye tathmini kila mara ili kufikia 2030 tuone katika zile targets na indicator tumefikia kiasi gani.
Viongozi wa dini nao hawakuwa nyuma na suala hilo adhimu kwa mustakabali wa Watanzania.
Tunachotaraji sote ni kwamba vijana watapata elimu ya kuweza ya kutosha kwa ajili ya kwenda mbele katika mapambano, lakini kadhalika ni kwamba watakwenda kuifanya hii kazi ambayo wanaibeba hapa ya kutoa elimu kwa vijana wenzao, kwa sababu kama tunavyofahamu vijana wao kama wao wana nguvu za kufika mbali kwa sababu ni vijana, lakini vijana pia vile vile watachanganyika na makundi ya vijana ambao ni wengi katika taifa letu. Kwa hiyo athari za tabia nchi na yale mambo ambayo yanadhuru kwa kweli yataweza kudhibitiwa. Hilo ndo tunalolitaraji.
Ndiyo maana sasa hivi katika kujiwekea malengo ambayo tutaendelea nayo tangu mwaka 2022 hadi 2026 ni kuangalia ni kwa namna gani mwanadamu ataweza kujengwa kidhamiri, kimaadili na vile vile kiimani, na katika tafiti mbalimbali kwamba kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba na akakipa sura nzuri na akakiweka kimsaidia mwanadamu katika kuishi uweze kutunza.
Kwa upande wa serikali nao wakaahidi kutoa ushirikiano kufikia malengo hayo endelevu.
Kwa kweli kipekee tunawapongeza sana, kwa sababu serikali kama serikali peke yake haiwezi kufanikisha wala kufikia lengo lile ambalo tumejiwekea. Kwa hiyo pamoja na wadau wengine, sisi tunawakaribisha ACT Alliance kuunga mkono juhudi zetu na tuko pamoja kuwapa ushirikiano ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na Dar es Salaam iendelee kuwa sehemu salama, na sio tu Dar es Salaam, maeneo mengine, kwa sababu climate change, mabadiliko ya tabia nchi haiangalii mipaka. Athari zake zinapatikana kote na zinaathiri kila mtu. Kwa hiyo wote tunahitaji kuunganisha nguvu ili kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Haya mambo ambayo yanatokea ni mambo ya process kidogo kidogo, lakini unapopanda hauoti leo, lakini ni lazima tupande kwa sababu tayari watu wamekata. Sasa hivi serikali tunaishukuru kwa sababu tayari wameweka, ili ukate mti ni hatua ndefu ambayo umeipitia, lakini ni jambo zuri kwamba ukikata hakikisha unapanda, lakini hata kama haukati miti basi panda, hata kama ni bustani yako mwenyewe tu, si lazima iwe ni program kubwa kufanya. Na sisi tunafanya kidogo kidogo, si kwamba tunafanya vitu vikubwa wawepo na nini na nini, hapana. Ni vitu vidogo na tunafanya na tunaleta mabadiliko katika jamii.
Taasisi ya kidini ya ACT Alliance imesema miongoni mwa malengo endelevu waliopanga kuunga mkono serikali ni pamoja na afya bora na ustawi, elimu bora, usawa wa kijinsia, amani pamoja na taasisi imara. Bakari Msuya.